Mradi wa kilimo wa shamba la Galana Kulalu sasa upo tayari kukabidhiwa wawekezaji wa kibinafsi. Waziri wa Kilimo Peter Munya aliyezuru shamba hilo alipongeza kazi iliyofanywa kufikia sasa katika mradi huo. Shamba hilo la majaribio la ekari 10,000 linajivunia kuwa na vifaa vya unyunyizaji maji vya kisasa huku zaidi ya ekari 5,200 zikiwa tayari zimeshapandwa mazao.
Solve the problem before it does.
Baada ya kuwekwa kwenye awamu ya majaribio kwa takriban miaka 5, asilimia 10 ya ekari milioni 1 ya Galana Kulalu sasa iko tayari kwa majaribio zaidi. Waziri wa Kilimo Peter Munya ametangaza kuwa wawekezaji wa kibinafsi sasa wanaweza kuwekeza na kuendeleza kilimo cha biashara na kwa minajili ya chakula pia.
Move away now from pilot, expand the area, provide the infrastructure that is required, and then invite private sector, invite people who have enough money, because that's government doesn't have that kind of money, and government would rather use its money for other things and let private money drive the production.
Waziri Munya amesema madhumuni ya majaribio hayo yamekuwa ya kufana katika kutekeleza azimio la serikali la ajenda zake nne kuu.
But we believe and we can see clearly that investing in this particular project would help us sort out our food security problems. So in the big four, this is one of the quickest wins in terms of dealing with the challenge of food security as one of the pillars of the big four.
Mradi huu ulioanzishwa na serikali kwa ushirikiano na serikali ya Israeli kwa lengo moja tu la kuimarisha ukuzaji wa vyakula kwa ustawi wa nchi hii na kutumia vilivyo mbinu ya unyunyizaji mashamba maji badala ya kutegemea mvua. Mfano huu wa shamba kwa sasa unatumia njia ya unyunyizaji mashamba maji na kwa sasa vyakula vimepandwa na shirika la kitaifa la unyunyizaji maji. Shamba hili limeshuhudia msururu wa upanzi na uvunaji tangu mwaka 2015. Kati ya Aprili mwaka 2016 na Oktoba mwaka huo huo, Green Arava, kampuni moja kutoka nchi ya Israeli, ilifanya upanzi kwenye ekari 2,000 na kufanikiwa kuvuna gunia 31 kwa kila ekari na kufikisha idadi ya magunia 59,066 za mahindi.